Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa masomo yangu mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli hii ili uweze kuendelea kupata masomo mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba asili na masuala ya nyota kwa ujumla. Mada ya leo inasema kwamba ni nini maana ya madhabahu? Kwanza kabisa niseme kwamba madhabahu ni sehemu ya kuabudia, ambapo tunaweza tukasema kama vile kibra na au tunaweza tukasema katika mimbar. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakusumbua sana tena sana, lakini ukayamaliza kwa kutumia madhabahu. Madhabahu haya ni madhabahu ambayo unaweza ukaandaa madhabahu yako kwa kutumia meza, ukatandika kitambaa cheupe, ukaweka chano kama vile tende, harua, sharubati, ukawa unawasha udi pale, unaomba maombi yako na ukafanikiwa kabisa. Madhabahu ni njia ambayo imetumika enzi na enzi. Kama ni wasomi wazuri kabisa wa vitabu vya dini, utajua maana ya madhabahu ni nini. Lengo la kutoa somo hili ni kuwafungua baadhi ya watu ambao wamefungwa na maagano kadhaa wa kadhaa ambayo wazazi wao waliyatoa. Aidha wazazi wao walifanya maagano na viumbe fulani au mizimu au majini. Hivyo vitu huwa ni mwendelezo wa karne na karne na karne, ambapo maagano hayo hutembea katika vizazi vinne. Maagano haya ni maagano ambayo yako design nyingi. Kuna mtoto ambaye unakuta anapatikana kwa njia ya dawa na mzazi anatoa nadhiri ya kwamba hakika nikimzaa mwanangu atafanya kazi ya uganga, au hakika nikizaa mwanangu akiwa wa kiume nitampa jina fulani, maana fulani alikuwa ni mvuvi. Basi hayo pia ni maagano. Maagano haya pia yanahusikana sana na masuala ya mizimu. Mizimu ni wale wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki. Hao ni mizimu, na pia wana uwezo mkubwa wa kuweza kutusaidia au kutufungulia. Majambo mengi mbalimbali huwa yanaharibika kwa sababu ya watu kusema kwamba ukifuata mizimu ni mambo ya ushirikina. Lakini sio hivyo. Utakuta anayekwambia kwamba masuala haya ni shirki, lakini yeye ana madhabahu ndani yake ya siri anayaabudu. Na si kwamba labda kuomba tu kama kuomba, kwa sababu mwenye kuomba kwa dhati na haki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapotengeneza yale madhabahu ni kama kuwaenzi wale ambao wametangulia mbele za haki. Watu wengi tunakwama, tunapata misukosuko ya maisha, tunapata misukosuko katika utafutaji wetu kwa sababu ya maswala ya kukataa mila zetu. Sasa hivi watu wamekuwa wakifuata mila za kizungu za kuvaa uchi, za kutembea uchi, za kufanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Lakini unapotengeneza utaratibu fulani ambao utaweza kukusaidia wewe ili kuweza kuwa karibu na viumbe wako, basi itakufaa sana, hasa kwa wale wataalamu wa tiba za siri. Unaweza ukajitengenezea madhabahu yako kwa ajili ya kwenda kuomba kwa wale wazee wako ambao walikuwa wakifanya tiba, kwa sababu nadhani kila mganga ambaye anayefanya kazi za tiba, basi wapo ambao walikuwa wakifanya kazi hizo. Kama wewe si tapeli, ni lazima kwamba watakuwepo ambao walikuwa wakifanya kazi za utaalamu wa tiba za siri. Na unapotengeneza madhabahu, madhabahu yako yanatokana na sadaka unayoitoa. Unaweza ukatoa sadaka ya mbuzi ukawa unaweka pale, au sadaka ya kuku, au sadaka ya ng'ombe, au sadaka ya kondoo. Hakika jaribuni kufuatilia hata vitabu vya dini, manabii mbalimbali Walitoa sadaka kwa kuwanusuru wanao, watoto wao, walitoa sadaka kwa ajili ya kuweza kunusuru nchi zao, walitoa sadaka kwa ajili ya kuweza kunusuru familia zao. Hayo mambo yapo. Kwa hiyo kuchinja kwa ajili ya kitu fulani huo sio ushirikina na wala sio vibaya. Na utakapokuwa na mazoea ya kufanya namna hiyo, basi utajijengea kuwa na ukaribu na viumbe wako ambao wanaweza kukupa riziki. Binadamu yeyote anakuwa na viumbe wa mara mbili. Kuna mizimu ya umaskini na pia kuna mizimu ya utajiri. Sasa kama hujatengeneza madhabahu na kujaribu kuwabagua wale viumbe, huenda ukatawaliwa na mizimu ambayo yenyewe ilikuwa ni maskini, na hapo utazunguka kwa waganga na hautofanikiwa lolote. Kuna wengine ambao unakuta kwamba huenda labda alipewa jina la mtu ambaye alikuwa ni mlevi, basi na wewe ukaishia kuwa katika ulevi. Basi hayo madhabahu pia unaweza ukayakataa. Utayakataa kwa njia gani? Utayakataa kwa njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Funga siku 3. Katika hizo siku basi utakuwa unasoma maneno yafuatayo. Unasema, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ninakataa maagano ya mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ya kizazi na kizazi kilichopita. Mimi ninahitaji kuwa mtu mwema kwa nguvu zako, kwa utukufu wako. Ninahitaji Mwenyezi Mungu, kadiri ninapowakiwa na jua na kumulikwa na mbaramwezi, mambo yangu yaendelee kufunguka na tabia yangu iwe ni tabia ya sasa hivi. Nisiwe mlevi, nisiwe mzinifu, nisiwe mgomvi, nisiwe mwizi, nisiwe mtukutu. Ya Rabbi, nibadilishe. Baada ya kumaliza maongezi hayo, basi inshallah utafanya hivyo, kisha utatoa sadaka, iwe ya kuchinja, iwe ya kutoa sadaka kwa watoto au kwa watu yatima, lakini hasa sadaka inayokubalika sana sana ni ya kuchinja, yani inaitwa sadaka ya kuteketeza. Inshallah taala tutaendelea na masomo mbalimbali. Nitakuwa sasa na watu pia masomo mengi mbalimbali ili muweze kutambua mambo mengi ya dunia hii yanayotuhusu sisi, na ni jinsi gani unaweza ukafanya ili kuweza kujifungua wewe mwenyewe uweze kupata mali. Usidanganyike na watu wanaosema mimi nina uwezo wa kukuingiza Freemason. Hiyo ni uongo. Ina maana wao wanajinadi ya kwamba wao ni mawakala wa shetani. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.